Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Carrymastory bado anazidi kushangazwa na hiki kitendo cha Diamond kuonekana kumtambulisha yule mtoto wa P-Funk Majani ambaye ni Patricia, kwamba huenda ndo akawa mpenzi wake wa sasa hivi, mpenzi wake mpya, mrithi wa Tanasha.
Ya kabisa. Patricia wa sasa hivi mpya. Okay.
Sasa tumeletea ujumbe wa kwanza wa Carrymastory ambao anasema kwamba Mama Dangote kweli watawezana na huyu mwanamke wa kizungu?
Watawezana.
Watawezana kweli?
Kama kina Hamisa Mobetto walishindwa kuwezana, wakina Tanasha wamekuja hawajawezana. Nani Mange Kimambi anasema kwamba mpaka Katanasha kacha upole wameshindana na yule mama. Leo hii iwe wewe cha msingi move on, endelea na mambo yako mengine, shughulika tu na Diamond, aendelee kutoa matumizi ya mlemo mtoto wenu, lakini hapo mama akikuzingua ukikutana naye mzinguane wote, yani hata kupigana piganeni, usiogope kitu chochote.
Anamwambia Hamisa. Pigana.
Kwa maana yake akawa amemruhusu ugomvi, anachochea ugomvi.
Ugomvi. Sasa yeye bwana huyu amekuja kuweka hapa posti kama nne hivi ambazo zinamuonesha yule binti. Kwanza hapa naona alikuwa amepostiwa na P-Funk Majani. Lakini vile vile hapa naona alikuwa amechukua kwenye akaunti yake mwenyewe ya huyo Pete Aika. Lakini vile vile kuna picha tena hapa ambayo amekumbatiwa na babake ambaye ni P-Funk Majani, lakini hapa tena namuona yuko na Zuchu.
Yeah. Majani, okay.
Baadaye akaja akasema kwamba Carrymastory sasa akaja akasema kwamba oho,
Hivi huyu na Kajala yuko wapi Piskali?
Kajala gani?
Kale ka Paula Kajala kale.
Kale kwa Paula Kajala. Kwamba nani?
Na huyu dada yake nani ambaye ni mkali zaidi?
Wote wakali.
Wote wakali.
Wote wakali.
Okay.
Wote wakali hao.
Wote wakali.
Hey.
Wamejaliwa kuwa na mashepu wote. Huyu mzee ni fundi huyu mzee. Huyu mzee ni hatari sana.
Mzee angekuwa kijijini huyu angepata ng'ombe nyingi sana.
Huyu mzee ng'ombe nyingi sana. Sana. Lakini kwa sababu ni mjini unapewa tu hela alafu hela unabalansiwa.
Sasa hapa naona Carrymastory akaja kusema oho, P-Funk Majani, unakubali kweli dadake Paula akachezewe na Diamond? Unakubali kweli dadake Paula akachezewe na Diamond? Yaani akamtaja sasa yule mdogo wake, yule mtoto wa Kajala.
Ambao wa Kajala ke.
Akasema kwamba atoa kweli hapa au anapita tu, mji haupo huu kabisa yani. Eti hapa hamna mji hapa.
Yani wakina Kale washaanza watu wa Insta.
Ni kwamba ataoa kweli hapa au atapita tu.
Ataoa kweli au atapita tu hivi afu atimize lengo lake anyoke zake aendelee aelekee Burundi. Jamani Carrymastory, ndio maana kuandama dadangu, ndio maana kuandama watu wasema unataka uolewe wewe, kwa sababu unajua mtu kimwandama hivi amepata peace kali, unamwandama unataka uolewe wewe dadangu kali.
Umengasa kwamba unatamani ungekuwa wewe, ila ndo hivyo, shepu hauna mama. Endelea tu kupiga mswaki. Meno yataota supu.
Kwamba Carrymastory unatamani uwe wewe, lakini Diamond anataka mashepu, anataka nyama fulani hivi. Watu wanamwandama Carrymastory na waga ajibu. Anamwaga tu kuwavungia kama wasikii ili siku ipite.
Huyu mwingine anasema kwamba hapo lazima ataoa, ukorofi wa P-Funk anaujua. Yaani kama ni safari basi hapo imefika mwisho.
Kwa kama akajichanganya kuingia mle basi ameingia kambi ya jeshi.
Kambi ya jeshi.
Kwa maana yake lazima utafata masharti ya kambi. Hauruhusiwi kutoka, hauruhusiwi kutoroka, kutoka mpaka ombe ruhusa. Kwa so, hatujui, lakini mzee mkasema hivyo, lakini kumbe P-Funk ni mkali sehemu fulani kwenye vitu vingine, lakini kwenye mambo kama hayo haingilii kabisa. Mambo ya ndoa, mambo ya nini ni ya familia.
Huyu mwingine anasema kwamba kabla hajaenda kucheza na mtoto wa P-Funk basi amuulize Dogo Janja ampe story. Yule mzee ana ngumi za moto na nzito. Dogo Janja alifanyaje?
Piga mabanzi nasikia yake. Piga mabanzi. Dogo utakibulibuli mimi. Piga sijui mambo nasikia tu stories za kwamba zile kwenye Soudy Brown anasema you heard Dogo Janja amechezea.
Alikuwa amefanyaje? Huyu mwingine kwamba anasema kwamba atalea mimba ya huyo. Anasema kwamba eti P-Funk, okay, anasema kwamba P-Funk atalea mimba ya mtoto wake kwa Diamond.
Atalea mimba Kwa manake atamtoa mapema sana manake. Atamta nyumbani ailee yeye mimba.
Kwa kwamba atampa mimba alafu ataachana, alafu P-Funk akalee mimba.
Alafu itakuwa ni hatari.
Hapo si ndio itakuwa ni hatari.
Yeye itakuwa ni vita ya hatari sana. Na P-Funk inaonekana anapenda watoto wake, alafu ndio mje mletee habari nyeusi. Vita vita.
Huyu mwingine anasema kwamba eti mji haupo huu kabisa. Da, hadi nimekumbuka mbali sana. Kuna mji kweli hapa?
Kuna mji hivi nyinyi mtajenga kweli mji hapa?
Mtatengeneza nyie mji kweli?
Kwa DIAMOND anauliza. Lakini DIAMOND akwambia ameshatulia sasa hivi, haya mambo ameshaacha, au mambo ya kuwa na wanawake tofauti tofauti. Kwa sababu anataka kuwa na mwanamke ambaye atadumu naye, watajenga, watakuwa na maisha. Hata unajua anaangaliaga peace kale, hata kama anaenda kwenye matuzo hata ya Grammy, amemshika ule mkono nini, alafu mtoto anaongea yai, sio la kubahatisha, sio mtoto hizi miza ya hii za house.
Ya. Kweli bwana.
Mtoto kama unajua kama huyu hapa Uholanzi, alafu kapiga sheria Uingereza.
Uholanzi huko sheria
Kwa maana yake ni yeah, UK, United Kingdom.
Akapiga Uingereza. Okay.
Kwa yuko mtoto yuko yai kawaida kabisa, kwa mtoto akija anamshika mkono nini, wanapiga naye nini story, vitu kama vile wanabadilishana nini fresh.
Sasa unaona sasa ya ilipo vizuri.
Mtoto pisi ni kali, alafu yai ilipo, alafu mtoto kasoma. DIAMOND ndo anataka watu kama hao.
Ya hajasoma anataka mwanamke aliyesoma.
Anataka mwanamke aliyesoma, ndio hivyo.
Manake hawa wanakaa wanapanga, bwana kampuni tunaifanyaje? Mimi hapa sina elimu, wewe una elimu, tunafanyaje?
Unafanyeje?
Manake huyu kama ni mwanasheria, manake DIAMOND hana tena haja ya kuwa mwanasheria, kutafuta mwanasheria.
Kutafuta mwanasheria, ila si yupo mwanasheria wake DIAMOND.
Atamfukuzwa.
Atamwambia bana, hebu pumzika mke wangu, maana yuko vizuri kwenye sheria, kwa hiyo inabidi kidogo pumzike.
Au mganga jigange.
Tutakuangaliza, lakini yule akiwa mpenzi wako inabidi tu mbaki tumbase kwenye sehemu moja. Anza karibu kazi
Huyu mwingine anasema kwamba we Karima Story, acha uzushi bwana, mbona unapenda chuki kwa DIAMOND? Fata maisha yako. Sasa kwamba P-Funk ajiandae kuitwa babu.
muda sio mrefu. Na watu wengine wanamshauri kwamba huyu mdada inabidi asizae mapema. Yani atulie kwanza, ajipe muda, baadaye ndo aje azae, maana akizaa mapema anahisi kwamba hata anaweza akachomoka muda sio mrefu. Lakini maisha yanabadilika na mtu habaki vile vile kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo DIAMOND anaweza kuwa watu wanamchukulia hivyo, lakini kumbe mtu ashagabadilika kitambo sana. Asiwe na akili zingine, anafanya maamuzi, anafikiria kivingine kabisa. Lakini watu kwa sababu wanajua kama ndo tabia yake DIAMOND kuacha wanawake, yuko vile vile, kumbe mtu ashabadilika kitambo.
Yule pale bwana ni Paula bwana. Huyu kwenye picha hii?
Kwenye picha ile hata mimi nikasema vipi?
Ni Paula. Kuna sasa kwamba walikuwa wanashuti video jamani. Mi nimeona juzi ka wabongo bwana, mmejua kuwarusha watu roho.
Okay, hiyo ya Zuchu na Paula.
Yani ya huyu binti na DIAMOND. Huyu Aika na DIAMOND.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba walikuwa wanashuti video juzi, mimi niliwaona.
Ni nani huyo? Kwa yeye anasema ni nani?
Kwamba huyu ni nani huyu anaitwa Rorin. Yani anasema kwamba yeye amemuona DIAMOND pamoja na huyu binti Aika wanashuti.
Yani huyo mdada. Okay. Okay. Kwa maana yake ni alikuwa anamshukuru yeye, anatoa ushuhuda kwamba ameona.
Kwa DIAMOnd alikuwa anamshukuru. Walikuwa na shuti. Kwa hiyo ni video vixen.
Jamani, mambo mazito sana.
Haieleweki.
Hayo ni ya kwake. Kwa sababu akina Ken washasema ni shame, sisi kwa nini tukatae?
Unasema kwamba sema P-Funk ana watoto wazuri mno aisee.
Kweli.
Hilo lazima tu appreciate.
Kabisa, na watoto wazuri, watoto wake wa kike wote ni wazuri.
Unasema kwamba Simba mla watu.
Sio mla wanyama, ni mla watu, sio swala wala nini, ila ni watu, binadamu.
Huyu ni watu.
Huyo ndo simba mla watu mwenyewe.
Kweli. Bwana, ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2GETHER Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.